Karibuni sana kwa kipindi chetu cha Cosmos Connect. Siku hii ya leo tunazidi kuwaletea wageni tofauti tofauti kila siku ili tukaweze kujua jinsi Taveta yetu inaendelea. Basi leo hii nimeweza kubahatika kuja nyumbani kwa Mheshimiwa Crispus Matondo Masaga ambaye almaarufu mnamjua kama Faru. Basi bila kupoteza muda nitamkaribisha kwa show hii kisha tutaendelea. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu sana kwa show hii ya leo.
Pia wewe karibu nyumbani, jisikie huru.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nimefurahia sana na mandhari mazuri ambayo yako sehemu hii. Hongera sana.
Ndio, mimi ni mwana mazingira bwana.
Mwana mazingira, na mazingira lazima yatunzwe.
Mwana mazingira lazima yatunzwe.
Asante sana.
Kabla tuanze kutoka nje, lazima nianzie nyumbani.
Ana inafaa hivyo.
Yeah.
Asante. Basi labda kabla tujaendelea, kuna hili jina Faru. Hili jina Faru sijui wewe ndio ulijiita ama ni watu wanakuita ama lilitoka wapi?
Okay, asante sana Bwana Merumi. Asili ya mwana wa Adamu, vitu vingi hufanyiwa na punde utapoona najiita Tondoo Tondoo ama najiita Crispus, jua kuna fuse imepotea.
Yes.
Mimi huitwa, sijiiti. Umeona, eh? So kulingana na jinsi ninavyofanya kazi zangu na uchapirikaji wangu kuanzia historia yangu mahali nilipotokea mpaka nimefika, watu walinipatia jina Faru.
Asante.
Faru ni mnyama ambaye ana mithili ya kustahimili mapito makali. Sasa ndivyo ilivyo, wananchi wakanipatia hilo jina. So sijiiti, sikusema niitwe, kama jinsi nilivyozaliwa nilijikuta naitwa Crispus.
Ndio. Crispus.
Wakanibandika Tondoo, wakanibandika Masaga Mitinyoki. Umeona, so sikujiita, niliitwa. So watu ndo wameniita hilo jina.
Asante.
Asante sana.
Nasikia huyu Faru ana nguvu mpaka anaweza ng'oa mrasha.
Yeah, ndio.
Asante. Basi labda niseme tu huyu Tondoo. Unajua kuna wengine wetu kama mimi toka nikiwa mdogo mimi nilikuwa nakuona ukiwa unachapurika sana. Hebu tueleze Tondoo ni nani na usisahau enzi za mrunganyiko.
Asante sana. Kwanza kabisa mimi ni kijana ambaye nimezaliwa Taita Taveta County, sub county ya Taveta. Hapa hapa Taveta Hospital. Ni mtoto wa kwanza wa mzee Matias Matondo. Sisi bahati nzuri Mungu atujalia tulizaliwa wawili, mimi na brother yangu anaitwa Samson ambaye saizi ni askari. Zaidi ya yote pia nilibahatika kwenda shule ya msingi ya Sowene. Na Mungu si athumani, nilikuwa kijana wa kwanza Taita Taveta. I was the best student, nilienda national school, the Maseno National School. Na baada ya hapo nilikuwa naenda university, lakini pakawa na shida ya kifedha kidogo. Babangu alikuwako amerudi nyuma kwa biashara kwa sababu ya kanywaji kidogo, lakini wazee, si unajua ni wazee na kila mtu na maisha yake.
Ya kanywaji kidogo. Haya, kweli kabisa.
So baada ya hapo niliona kuliko mzee aanze kuuza vitu kwa sababu yangu, na bado brother yangu alikuwa bado yuko chini sana. So nikaona ya kwamba wacha niache biashara, niache kuendelea na masomo. Hapo hapo nikaingia katika biashara. Nilimsimamia babangu gari na baadaye nikaishika hiyo gari kwa miaka kadhaa, nikanunua kikanta kidogo, baadaye nikanunua tipa. Na pia katika historia na vihistoria vangu vidogo vidogo, I'm the first youth in Taita Taveta kununua FH mpya kutoka Simba Colt.
Yes.
Hiyo historia ukifika pale vile utaikuta. The very first youth kununua FH mpya
Wonderful. Kutoka Taveta.
kutoka Taita Taveta, si Taveta, Taita Taveta.
Taita Taveta yote.
At my age, I was the very first one.
Ulikuwa miaka mingapi wakati huo labda?
By then I was around 24, 25 years.
Wow, wonderful.
So nilikuwa nimejituma. Wengi wanaonaga kwamba Tondoo ni mfisadi. Hapana, what I know is that nilienda shule na tulikuwa tumekuzwa katika maadili ya kwamba hard work pays na perseverance shall win through.
Hard work pays.
There is nothing good that comes easy.
True.
And every struggle is worth for it. So I've been living with that saying, nikijua kwamba ukijituma, Mungu mbele, hakuna ambacho kitakachokushinda. Utapitia mapito magumu, lakini mwisho wake utashinda. Na kikubwa zaidi napenda kuambia watu, Imani ikiwa na hofu, hiyo imani imekufa. So wakati nachofanya kazi kitu najuaga nimeshinda, sina hofu ya kuwa namba 2, mimi najuaga namba 1.
Yes.
And when I perform, I know I perform to my best. So najuaga kwamba kushindwa kwangu si kitu cha kufikiria, ni kushinda tu.
Asante sana. Labda sasa umetuonyesha kwamba umekuwa kijana mwenye kujituma toka ukiwa kijana.
Ndio.
Na pia ikumbuke kwamba ulianza kuitisha hizi nyadhifa za uongozi mapema sana.
Ndio.
Hebu tueleze jinsi ilivyokuwa kipindi kile ukiitisha ukansela.
Okay, mara ya kwanza kuingia katika ulingo wa siasa, kwanza kabisa kwa wale ambao hawajui historia yangu, mimi nilikuwako kamanda jembe wa Naomi. Kuna wakati Naomi Namsi Shabani, kuna wakati nilikuwa nikimpigiaga simu wakati huo, alikuwa kwa ichukui dakika 2 amenipokelea.
Naomi Shaban Namsi. Ehe. Yes.
Nilikuwa nampendaga kwa hilo sana.
Yes.
Na pia wakati wa kunituma kama kwa siasa, ye mwenyewe alikuwa ananiaminia kwa sababu nilikuwa najituma vilivyo pasipo kuniambia, nilikuwa najituma na alinipendega kwa hilo. Hata kwake moyoni, japo tulikuwa wakati wa siasa tupatani, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake anajua huyu ni kiongozi na huyu akitumwa mahali haanguki.
Anajua.
So mimi mwaka kipindi cha kwanza niliingiaga siasa mwaka 2007. 2007 ndipo nilianza kuingia katika ulingo wa siasa. Kwa bahati nzuri Mungu si athumani, nilishinda katika mchujo. Nilimwacha Naima na kura mingi sana.
Asante. Hata nilikuja kula mkate kwako pale.
Unakumbuka eh? Baada ya hapo vitu vikafanyika tofauti tena.
Siasa ikawa siasa.
Siasa ikawa siasa, Naima akatoka hapo akarudi tena na chama kingine cha maajabu.
Ndio. Yes.
Siwezi kuongea juu ya hiyo. Naima akanishinda na akawa mshindi.
Asante.
Ndio.
Basi labda kutoka wakati huo ulivunjika moyo ama nini tena kilikufanya ukasema sijafa moyo tena, ukaja wakati wa 2013 wakati tulikuwa na katiba mpya hata ikawa nzuri zaidi?
Oh, nzuri sana. Jinsi unavyojua Faru si mtu wa kukata moyo haraka. I'm a true fighter. Sirudigi nyuma wakati ninaenda kufanya kitu, ni mpaka I achieve my dreams. Na najua kwamba Mungu ana sababu na mimi, kwa sababu mimi ni Mkristo na ninapojituma najua kwa Mungu ambaye ni mtu wake hanaga kwake namba 2. Namba 2 ni wengine, lakini namba 1 kama kuna ulingo basi mimi ndio nahesabika. Sikuvunjika moyo wakati huo, na ukweli wa maneno ambaye ni chungu ambaye wanasiasa wengi wanasahau hivyo. Niliposhindwa na Naima, nilijipiga moyo. Mamangu na babangu alinikitisha na kuniambia kwamba ni kitu kichungu, lakini naomba kuambia mwanangu, na babangu mdogo ambaye anaishi Nairobi akaniambia, siri ya kumaliza uchungu ni kukutana na yule mtu na kumpatia hongera. Ilinichoma sana roho kwenda kukutana na mtu ambaye amenishinda, lakini kweli ilikuwako ndio dawa.
It was worth it.
Nilitoka hapo nikaenda kwa waheshimiwa wote ambao walikuwa wameshinda kwa kipindi hicho, wakina Shanzu na wengineo wote ambao walikuwa wameshinda katika kipindi hicho, nikawapatia kongole, na pia nilienda mpaka kwa Naima na nikampatia kongole. Na baada ya hapo nikaenda mpaka kwa Mheshimiwa Naomi Namsi Shaban nikampatia kongole. Walishtuka sana. Wakaona kwamba huyu ni mwanasiasa gani, unapigwa chini na unaenda kupatiana hongera.
Na unaenda.
Lakini siasa si uhasama. Siasa si uhasama. Alafu I do believe God's time is the best. God's time is the best. So nilikuwa najua kwamba Mungu ameniandalia. So wakati mwingine nakaa nafikiria hivi, huyu Mungu kama angenipatia ukansela, halafu hapo hapo niende kwa sababu kansela ya kwa hamna vitu vya kufanya, watu labda wasingeniona mimi ni mtu aina gani, na najua kwamba labda ningeangukia hapo hapo katika ukansela.
Hapo vitu vya kufanya.
Wakati devolution ilipokuja, najua watu wangeniangusha kwa sababu wangeangalia miradi ni kama hakuna, sababu wakati huo kulikuwa hamna cha miradi, hamna mishahara, so ingenipatia a very hard time kueleza watu na waweze kunielewa.
Kweli kabisa.
Lakini Mungu si athumani. Nilipofika mwaka 2013 nilipata wingi wa kura sana na niliweza kuwa MCA wa Bomeni, na nilipotoka hapo nilienda nikawa deputy speaker, naibu wa speaker katika bunge la Taita Taveta. Mungu si athumani, nimeweza kuwa kiongozi ama naibu wa speaker wa bunge la Taita Taveta kwa mihula miwili. Hiyo si kitu kidogo, si kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
Alafu kumbuke Wetu wa Taveta ni watu natokaga kwa watano, wa sita, wa saba, lakini tukienda kule napatiwa naibu wa spika. So niliona kama kuna nyota Mungu ameniangazia ya uongozi.
Ya uongozi
Kwa hiyo I don't take it for granted, na namshukuru Mungu na nasemaga Mungu ahimidiwe wakati wote, sio asubuhi, sio mchana wala si jioni.
wakati wowote.
Asante.
Asante. Basi labda niulize tu, umesema vizuri kwamba 2013 ukaweza kuchukua kiti kile cha MCA Bomeni ambacho hadi wa leo hii wewe ndio MCA wa Bomeni.
Ndio. Ndio.
Kuna wale watu wanahisi kwamba Mheshimiwa TONDOO amekaa sana pale kile kiti cha MCA, kwa nini asipande juu, awache pale chini wengine nao pia wapate hii nafasi?
Kweli.
Labda unalizungumziaje hilo?
Okay, kwanza kabisa kiti cha siasa hamna mtu anapewaga. Kitu cha siasa ni kupambana. Yaani kama jinsi maisha ya ulimwenguni ni kupambana. Hakuna kitu napewa. So jinsi nilivyoingia na atakayeingia pia ni lazima ajue kwamba maisha ya town ni kupambana. Alafu ukumbuke Bomeni ndio Taveta. Mtu yote asikwambie kitu, Bomeni ndio Taveta. Kitu ni kwamba hakuna limitation ya kuwa MCA wala mbunge. Limitation iko katika governors na president peke yake.
Na presidents.
Hizo ndo nafasi ambazo mbili katika katiba zetu zimeweka time limits. Governor ni mihula miwili ambayo ni miaka 10. President ni mihula miwili na ni miaka 10. Lakini mbunge, mnakumbuka historia ya Raila kwa wale ambao hawana habari. Raila amekaa ndani ya bunge miaka 25 sasa, pale Lang'ata.
Pale Lang'ata.
Sasa TONDOO miaka 15 nikiongezea 20.
Lakini sasa wanasema kwamba ingekuwa ni nzuri sana ikiwa sasa ni umepanda pale juu hata kama ni ubunge ukakaakaa hapo alafu hapa chini wachache kidogo.
Ndio.
Kwa nini umependa hii kiti ya MCA sana hivi?
Asante. Unajua kitu kizuri ni kwamba uongozi ni kuongozana. Alafu mimi naenda na sauti ya wengi. Wengi wananiambia kwamba TONDOO baki hapo, na zaidi ya yote unajua kwamba sisi ndio ambao tulimjenga Bwire na tukamweka Bwire mahali alipo. Na Bwire, kama huna habari, Bwire ni mdogo wangu, nimemwacha miaka 10.
Mwacha Bwire miaka 10.
Miaka 10, Bwire ni mdogo wangu. Miaka 10. Sasa leo hii niende kapambane na mdogo wangu, asiona itakuwa simtendei haki.
Sasa
So kitu ni kwamba jinsi ambavyo tulivyokubaliana na Bwire, Bwire anapiga miaka yake 10. Alafu baada ya hapo na mimi nasonga mbele. So kwa yule ambaye anawania kiti cha MCA Bomeni 2027, usiulize mtu, nakwambia 2027 bado niko Faru yuko pale pale.
Achane nayo.
Sawa? So kitu ni kwamba mwaka 2030 na mwaka 2032 hapo ndio nitakuwa napanda ngazi kwenda kwa ubunge.
Kwenda kwa ubunge. Asante. Sasa umeongelelea kuhusu mheshimiwa mbunge ambaye umesema ni mdogo wako na mmeweza kusaidiana pia akafika pale mahali amefika.
Ndio.
Labda niseme tu uhusiano wako na mbunge huyu Okano John Bwire uko namna gani? Kwa sababu tumeona mara nyingi mko pamoja sana.
Ndio. Okay, Bwire kuna vitu ambavyo anafanya waliotangulia hawakuweza kufanya. Usiku na giza. Bwire kwa ukweli kuna mambo ameyafanya. Bwire mimi nilikuwa napendaga kuhakikisha kwamba watu wa Taveta wanaleta pamoja, na nilikuwa na hamasisha sana. Hata ukikumbuka wakati ule tulikuwa tunapishana na Mheshimiwa Naomi Shaban, nilimwambia naweza kufanya yote. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa pale ile Thanksgiving ya fundi.
Yes.
Tulibishana kidogo, nikamwambia utafanya yote mama, lakini ukishindwa kuunganisha watu wa Taveta bado itakuwa yote umeyafanya hata kumbukwa. Sababu madarasa kuna miaka itafikia yatapotea, barabara kuna wakati zitafikia zitaisha, hizi maendeleo yote yataisha, lakini ukikusanisha watu wa Taveta, mwite Mkamba, uite Mtaveta, uite Mjaluo, waimbe nyimbo moja wakijua wao ni Wataveta.
Watu wa Taveta.
Yaani pasipo mtu akijua kwamba mimi ni Mkamba, mimi Mjaluo, mimi, hiyo inanifurahisha sana. Inanifurahisha sana kwa sababu ukiangalia hapa Bomeni, hapa ni cosmopolitan.
Yes.
Hapa ukisema eti unakuja na Ukamba, unakuja na Utaveta, unakuja na Ujaluo, mbona hauna nafasi hapa?
Utaanguka asubuhi. Naanguka asubuhi. Kweli kabisa.
Hapa ni mahali majamii wote, jamii zote ziko. Ndio.
Asante. Nitakuuliza tu swali ambalo labda wewe ungekuwa sahihi wa kulijibu, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa Taveta na umesema watu wakae pamoja.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na muungano wa Dapata muda kama miezi miwili tatu ambayo imepita, na baada ya Dapata kufanya ile launching na ule umoja kuja ambao ulikuwa ni Wataita, Wapare na Wataveta, Labda ya kusema kwamba pia jamii zingine zilikuwa labda zihusishwe tunaposonga mbele.
Ndio. Ndio. Mtaveta. Mtaveta.
Ulienda vipi huo muungano wa Dapata?
Huo muungano unaendelea vizuri sana, eh? Unajua rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anasisitiza sana mambo watu wazingatie utamaduni.
Yes.
Lakini kuna watu wakiambiwa utamaduni wanafikiria ukabila.
Ukabila.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa hivyo ule ulikuwa ni watu walikuja pamoja kwa ajili ya utamaduni ambao unafanana.
Ni kabila kwa utamaduni, na watu wajue kabila zao na utamaduni wao. Na ndivyo ile siku ya wakati tulipokuwa na huo mkutano wa Dapata, nilihamasisha sana Wapare, Wakamba wafanye hayo mambo pasipokuwa na hofu, mchana peupe, na ikiwezekana wakiona inatupasa watualike Wajaluo vivyo hivyo, na ndivyo mambo yanavyoendelea.
No.
Umeona, eh? Kitu ambacho hatutaki ni mambo na mitambiko. Hiyo hiyo tu. Unajua ukianza kutambika tambika, Wataveta wakatambike, Wakamba watambike, Wajaluo watambike, hiyo miungu itakuwa inapigana hapo na itakuwa ni nchi ya vita hii.
Unachanganya Mungu. Utakufa.
So hatutakubali hiyo. So kitu ni kwamba watu na utamaduni wao, hiyo mimi ninapendekezo sana. Kwa sababu hata katika Biblia Mungu anakumbuka, anatambua watu kwa makabila 12.
Kweli.
So huyu Mungu wakati akiumba watu walikuwa wanajua haya mambo.
Yatatokea.
Lakini kitu kinaitwa ukabila. Tukitaka kufanya maendeleo unaangalia mtu wa kwenu. Ukitaka kuandika mtu kazi unaangalia Mtaveta mwenzenu, unaangalia Mkamba mwenzenu. Hapa hiyo ndo hatutaki. Umeelewa?
Ndio.
So Dapata inaendelea vizuri. Hata juzi Wakamba walikutana hapo juu, wakapanga mambo yao.
Yes. Okay.
Jana pia vijana wetu wa Kitaveta walikutana Njoro, na tunahamasisha watu wafanye hivyo.
Kweli.
Ni nchi ya demokrasia, kukutana ni kipatiwa kibali hana makosa. So yeyote ukisikia anasikia kabila fulani inaongea kabila yao, wanasikia vibaya, then huyo haelewi, huyo ni mkabila huyo.
Iko shida.
Kwanza mwangalie kwa umakini, huyo ni mtu mkabila. So mimi mwenyewe nahamasisha watu kwa sababu hili kabila la Wataveta na Wapare na Wataita tuko wachache sana katika jamhuri yetu ya Kenya.
Asante. Ndio.
Na ndio maana unasikia sasa hivi wanataka kumerge hizi counties kwa nini na nini. Unaona sasa ikifikia wakati mpaka tunamweza tunasahau kabila yetu.
Hatari sana.
Unaambiwa kama ni Mtaita ongea Kitaita unashindwa. Wewe ni Mtaveta ongea Kitaveta tukisikie unashindwa.
Inashindikana.
Ongea Kipare unashindwa. Sasa haitakuwa sawa.
Inakuwa ngumu.
So sisi tunahamasisha mambo na utamaduni, lakini hatutaki ukabila.
Asante. Asante. Nikuulize mheshimiwa, katika huo muhula ama mihula ambayo umeweza kuongoza watu wa Bomeni, watu wameweza kufurahia sana kwa uongozi wako, lakini pia vile vile kuna wale ambao wanahisi bado uongozi wako hujatosha.
Ndio. Kweli.
Na unajua kabisa hii ni nchi ya demokrasia na kila mtu ana haki ya kusema ama kufikiria kile ambacho anataka.
Kweli.
Sasa labda nikuulize tu, ni miradi gani ambayo umeweza kufanya katika uongozi wako ambayo unahisi imeweza kugusa wananchi vizuri?
Okay. Swali zuri hilo, kwa sababu hiyo ndio sababu nyeti ya wananchi kunipatia nafasi ya kuweza kuongoza. Tumefanya miradi mingi sana tangia niingie katika kipindi changu cha miaka 10 na kuna miradi mingi sana. Tumetengeneza a health center, EC dispensary ambayo tumetengeneza katika maeneo yetu au maeneo ya Njoro.
Okay.
Only that bado haijamalizika. Lakini ninachojua ni kwamba kwa sababu ya financial issues, Navyoelewa kwamba wakuja anajaribu sana, lakini pesa kuja kwa county government ya Taita Taveta ni pesa kidogo sana. Mgao unaokuja kwa county ya Taita Taveta ni mdogo sana. Ndiposa ningelipenda kuambia magavana wanaokuja wakae wakijua kwamba waseke ahadi za mabilioni wakati pesa ambayo inayokuja ni pesa kidogo sana.
Pesa kidogo.
Ukitoa mshahara, utoe pesa ya assembly, pesa mradi, inabakia pesa kidogo sana, kidogo sana. Na yote haya ni kwa sababu ya ule mgao ambao tunaopata kutoka kwa national government. Mgao wetu ni kidogo, na ukiangalia katika kaunti 47, sisi tuko kaunti zile 5 za mwisho. Umeona, eh? To be precisely, Taita Taveta iko kaunti ya 45 kwa mgao wa chini. So ukiangalia hiyo inakuambia mambo makubwa. Gavana anaweza kuwa na ajenda nzuri, nia njema ya kufanyia watu, lakini hamna miujiza atafanya pasipokuwa na pesa.
Kama kuna pesa.
Ndio maana unaona kwamba kuna miradi mingi imefanyika, haijafanyika hata to an extent, kulifikia wakati pia macontractors wengi walikuwa wamekataa kufanya kazi na county government ya Taita Taveta kwa sababu ya hiyo hali halisi. Wanafanya kazi na mpaka leo hawajalipwa. Nikiwapatia mfano tu kama ile hall ya Sato, Wengi wanasema, "Oh, TONDOO amekula pesa, TONDOO amepiga bingo." On record, should go on record. Ile Sato Hall mpaka leo hii ile contractor hajalipwa hata ndururu.
Hata shilingi moja.
Shilingi moja hivi hajalipwa.
Wow.
Umeona eh? Kuna ECD kulijengwa na contractor mwingine anaitwa Dambale. Ni kijana alikuwa anafanya, aliomba kazi akapata. Mpaka leo hii iko hapa Tafuta Primary bado hajalipwa.
Hajalipwa.
Umeona? Na si eti gavana hataki kulipa, lakini ukiangalia mipangilio ya pesa kuna matatizo ya masipitali, kuna matatizo ya watoto kwenda shuleni, mabursaries. So to balance these things, it is a bit hectic. So tumeweza kufanya mambo kadha wa kadha. Hapa Bomeni barabara ziko smart sana katika ward zote Taita Taveta. Wacha mambo ya info track hii maneno mengine watu kujipatia. Watu wazunguke, watu wa Taita na Taveta wazunguke hizo ward. I rank myself number 1 kwa sababu ukitaka kwenda Njoro una alternative tatu za barabara kufika Njoro.
Yes.
Umeona eh? Unaweza kupitia barabara ya kule kutoka Brandogo, upitie hapa kwangu ufike Njoro.
Ndio.
Unaweza kupitia Brandogo C ufike Njoro. Unaweza kutoka kule barabara kubwa kule kwa lami utoke moja kwa moja uende mpaka Njoro. So ukija Bomeni we have alternative roads. So hakuna wakati mvua inanyesha watu wa Bomeni wanaanza kulani, oh Mungu kwa nini mvua ikinyesha watu wa Bomeni wanasema ni baraka.
Ni kweli.
Isipokuwa ni ile maji mingi ikija kuingia kwa manyumba za watu, hapo ndio inaleta matatizo. Lakini kusema kwamba eti kuna mzee leo mvua imenyesha akiwa town hatafika nyumbani, ana lake jambo. Ana lake jambo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaweza kufanya, mambo na barabara. Pili, tumeweza kupatiana grants kwa watu wetu. Tumepatiana grants za pesa, grants za pikipiki, and I'm very proud ya vikundi vyangu. They have not disappointed me. Kuna kikundi ambacho tulikipatia pikipiki mbili, sio pikipiki tatu, hapa Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo.
Leo hii tunavyoongea hizo pikipiki tatu, sasa hivi hawa watu wana pikipiki 33 Kwa bidii yao wenyewe.
Kwa bidii yao wenyewe.
Hao watu kupitia zile pikipiki tatu wamefungua M-Pesa sasa hivi ina 300,000. Hao hao weko hicho kikundi leo hii kimeweza kutengeneza kasaiba hapo hapo mitaani. Saizi ukitaka Kisumu ndogo, ukitaka kwenda kufanya photocopy ya kitambulisho, you don't have to come to town. Pale pale Brandogo unapata hizo huduma. Gasi hivi, mitungi za gasi na gasi ukitaka pale pale unapata.
Na hao ni vijana wameamua.
Hao ni vijana wameamua. So hata mimi, na kuna wakati mwingine pia kuna vikundi vilitoka kule Taita vikaja Bomeni kufanya benchmarking kupitia hichi kikundi. So they've made me proud.
Okay.
So each and every financial year tunawekaga grants ili tuweze kumotivate watu, kwa sababu ukiangalia pia maisha yamepiga wa Kenya. Kuna mama mboga pale sasa hivi watu hawezi kuajiriwa, lakini tunapatia vijana 5,000, 5,000, 3,000. Na tunakuta kesho huyo mama wakati tumempatia basari 7,000, hii ingine anaimalizia kwa sababu tumemwezesha kwa njia nyingine. Ni pesa kidogo lakini ameikuza na imekuwa kitu kikubwa sana. Umeona eh? Vile vile pia tumeweza kupatiana watu bursaries.
Ndio.
Jinsi nilivyoingia nilisema kwamba nikiingia kwa awamu ya tatu nitahakikisha kwamba nimerai waheshimiwa wenzangu to raise ile pesa ya 5 million bursaries allocation to shoot mpaka 10 million.
Yes.
Leo hii si mambo ya kuongea tena. Sasa hivi pesa imeweza kutoka. Only that sasa hivi amekuwa na matatizo kwa sababu control of budget ameanza kulalamika akisema ya kwamba mambo na bursaries ni issue ambayo haijakuwa devolved. Lakini wanajua matatizo ya Wakenya.
Kweli.
Wanajua matatizo ya Wakenya, hakuna misappropriation. So tunawaomba kwa sababu ni kitu kiko kotini, tunaomba haya mahakama pia yakumbuke ya kwamba kuna watoto ambao hawana mbele, hawana nyuma. Bwire ameshika watu kiasi kikubwa sana mkono. Tumekuwa tukishirikiana Bomeni Ward na ofisi ya mbunge. Anatoa 7,000, tunatoa 5,000. Ukipiga hiyo hesabu unakuta mzazi analipa 1,000 peke yake.
1,000 peke yake.
Sasa leo hii utoe 5,000, tayari huyo mama ama huyo mzazi Utakuwa umemtesa kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa labda niulize kitu, hata afadhali ulivyoileta hapo kwa basari umeileta vizuri.
Ndio.
Lakini tumekuwa katika mdahalo, hata nilikuwa na mgeni mmoja katika Cosmos Connect juma lililopita. Na tukawa tunauliza hili swali kwamba je, hii basari ilikuja ili ifanye kazi gani? Kwa sababu kumekuwa na system ambayo kwamba unapata watu wanapewa wote kwa usawa, kama ni 7,000 7,000 ama 5,000 5,000, lakini kuna yule mwanafunzi pale mwenye ana uhitaji wa 20,000 na kuna mwanafunzi pale ana uhitaji wa 3,000. Sijui kama huu mfumo ambao mnaona ni wa usawa ni mzuri ama ni ule wa kuangalia need ya mtu ndio mpatie kulingana na ile shida ako nayo.
Okay. Ukiona watu wameomba bursaries, huyo ni mhitaji. Lakini kuna viwango, jinsi ulivyosema, kuna viwango. Na ukiangalia kwa umakini, kuna vile tumekuwa tukibalance ya mambo pale kwangu. Kwa ofisi yangu wamekuwa kibalance, ile kamati wamekuwa kibalance vizuri.
Okay.
Na hata saa zingine kuna mahitaji ambayo huwezi fanya ukaeleza kila mtu. Unaangalia huyu mtoto kweli amepata, mheshimiwa mbunge amempatia 7,000, mimi nimempatia 5,000. Lakini saa zingine tunaitana mkutano mimi na Bwire, tunamwambia bwana, katika orodha naandikaga pale, huyu ana matatizo zaidi. Baada ya hapo naenda nakaa na mheshimiwa Bwire kwangu, nimepata huyu mtu ana mahitaji zaidi.
Anafaa pewe zaidi.
Tunakaa pembeni, anatoa hata pesa yake mfukoni na mimi natoa yangu ya mfukoni. Saa zingine kuna watu ambao wana fail kuchukua zile bursaries. Watu wanatuma maombi, lakini ikifika wakati kuja kuchukua ile pesa, zile checks, inakuwa ni shida tena. Inakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, naona huyu hajalemewa sana. Lakini huyu anataka kufukuzwa. So tunabidi tuna instruct wale wanakamati pakiwa na ward administrator, tunapeleka haya maombi tukwambia kwamba huyu ameshikika kwa sababu hii na hii na hii, na huyu ameomba lakini hajaja kuchukua, inamaanisha si mhitaji sana.
Restructure. Yuko sawa.
So tunachukua ile pesa, tunaweza kuwa empower wale watu na wanaendelea kusoma. Tuna watu ambao wana matatizo, lakini Bomeni hakuna mtu ameshindwa kwenda shule kwa sababu ya kukosa fedha. Hiyo atakuwa ni muongo, kwa sababu mimi na Bwire tumeshikana bega kwa bega tukihakikisha kwamba matatizo ya elimu tumemaliza.
Kwa hilo swali. Asante. Na umeleta vizuri hili swala la elimu. Kwa kweli nimeona mbunge amejitahidi sana na amepump pesa nyingi sana kwa hiyo project ya elimu, na pia vile vile wewe unavyosema.
Ndio.
Sasa labda niulize tu, hii elimu jinsi ambavyo umeona vile tumeperform mwaka jana, je, inaridhisha ama bado we have a long way to go?
The truth of the matter, we have a long way to go. As I said earlier, Rome was not built on a day.
Yeah.
It has taken decades for Rome to be where it is.
Yes.
So, Bwire ni jana tu ameingia. So kwa miaka miwili useme atageuza kila kitu, hapana, haitawezekana. Ndio maana tumesema kwamba huyu bwana kwa hali na mali lazima abaki pale.
Baki hapo.
Tukiwa na maksudi, tunajua huyu bwana atabadilisha maisha ya wanyonge, atabadilisha maisha ya watu wa Taveta. Tutapata watu madaktari, tutapata mapilot, tutapata watu hitajika, na pia viongozi tajika katika taifa letu la Kenya watatoka hapa. Kwa sababu ya nini? Ya elimu. Naambiaga watu, unaweza mpatia mtoto ardhi, lakini ile ardhi akaiuza, ama ile ardhi pia ikawa haina thamani kwake.
Kweli?
Lakini ukimpatia mtoto elimu, anaweza kununua ardhi mahali popote, sababu tuna ushuhuda. Kuna wengine tumewasomesha, wanasomeshwa sasa hivi, leo hii wako Amerika na wana ardhi Amerika. Ilhali wale walipataga ardhi, hata zile ardhi wameshaziuza na wameshazikula.
Washaoa. Kweli kabisa.
Ndio.
Asante. Na katika hilo suala pia kumekuwa na discussion hapa nje ambayo kwamba yule kijana wa hapa Taveta ama kijana Mtaveta, awe msichana awe mvulana, anahisi ni kana kwamba amekandamizwa na wale ambao wanasema ni watu kufanya nini, wakuja.
Ndio.
Discussion ambazo zipo. Sasa labda niulize, huyu kijana wa hapa Taveta utamuadvise namna gani? Kwa sababu anaona ni kana kwamba amekandamizwa, anaona wengine wamekuja wana mabiashara, wengine wamekuja wanaendelea vizuri. Huyu kijana wa hapa Taveta utamwambiaje? Nini anafaa abadilishe?
Kitu ni kwamba kwanza ni mtu atoe dhana, ukiwa na kiongozi atakumalizia shida zako, si ukweli. Sababu ninavyojua kwamba pia Sugoi 1, sababu Taveta hapa ni Sugoi 2.
Sugoi tu.
Sugoi 1, kuna watu ambao wana matatizo Kule kwa Ruto.
Kweli?
Ndivyo ilivyo pia hapa Taveta wapo. Ni mtu kujituma tu. Tutoe dhana ya kwamba mashamba, kwa sababu watu wetu wengi walikuwa wanajua kwamba mashamba na matatizo kila yatamaliza matatizo yote. Hapana, ndizi saa zingine inakosa bei. Umeona? Ukulima saa zingine unaanguka. So ni lazima watu wajitume na wajikakamue. Na pia watu wajue kwamba ni ushirikiano wa biashara, watu wakubali kusoma pia kwa wengine, kwa sababu ukiangalia pia hata mimi mahali nilipo, pia mimi ni kijana wa Kitaveta, lakini niko katikati ya wafalme na katika watu hitajika wakitaja Taveta, hawezi kosa TONDOO ametajwa hapo.
Ni kweli kabisa.
Na ni kwa sababu ya nini? Ya kujituma. So ni kila kijana Mtaveta ninawasihi waweze kujituma. Kijana Mkamba jitume, kijana Mpare jitume, kijana Mtaita jitume. No shortcut. Maisha ni kujituma na maisha ni mapambano.
Kwa hiyo kila mtu ajitume.
Ni kujituma tu, ni kujituma. No shortcut in life. Na hakuna miujiza, hakuna miujiza eti utalala uamke eti ukute kuna pesa hapo. Hapana, hapana, hapana.
Haiwezekani. Asante. Pia vile vile Mheshimiwa, umekuwa katika wodi ambayo iko na watu wengi ambao ni masquatter.
Ndio.
Na wanaangalia wewe kama kiongozi, waone msimamo wako uko vipi, jinsi utaweza kuwasaidia. Sasa sijui katika lile swala la phase 1 na phase 2, msimamo wako umekuwa ni upi, na labda wewe unaona ni kipi itakachokuwa chanzo cha kutibu lile jambo ambalo ni la shamba ambalo limekuwa ni donda sugu?
Okay, phase 1 na phase 2, kweli iko huo ni msalaba ambao kwa Taveta na hauna jibu, na jibu lake kupatikana bado ni kitendawili.
Kitendawili.
Ndio maana mpaka leo mahakama haipatiani jibu mwafaka, ni makotodas tu yanatembea, kotodas tu yanatembea. Nachojua ni kwamba hata leo hii hilo zoezi lirudiwe leo hii, bado kuna watu watalia, kwa sababu ardhi ni kidogo, watu ni wengi. Umeona eh? So mimi ninavyojua ni kwamba ni viongozi tuwe sober wote, tukae chini na tupatane way forward. Umeona? Sasa shida ni kwamba nikiongea hivi mwingine anaongea hivi, nikiongea hivi mwingine anaongea hivi, unaonekana mpinzani. That is not the way to go. Wale watu kama ni masquatters, kwa tafutiwe mahali mbadala ya kuweza kuangalia, kwa sababu tayari kuna watu wana hati miliki na pia kuna makosa ambayo yalifanyika ambayo ni ya ukweli, na mtu amekaa mahali zaidi ya miaka 20 ambayo ni kweli amezika watu wao hapo hivi, lakini wakati wa ugawaji pakatokea itilafu ya kwamba hawa watu hakuweza kupatiwa kipaumbele, na ninavyojua hao watu walikuwa wachache sana, isipokuwa sasa hivi watu wengine pia wengi wameteka advantage.
Kweli. Walikuja pale.
Unamkuta mjuzi tu mtu amekuja hapa anamuona tu, lakini leo anasema naye pia alikuwa pale vile.
Unamuona
Wako hao, lakini pia tunajua kwamba kuna real squatters katika haya maeneo. So mimi nilikuwa naomba tu ni viongozi wawe sober, tukae chini, viongozi ndio wanajibu la pale mahali. Umeona?
Wakiwa na umoja.
Tukae na mbunge, tukae na MCAs with sober minds.
Sasa labda niulize mheshimiwa.
With sober minds, alafu tuangalie who are those genuine squatters. Tujue na tupekue. Tujue historia ya huyu mtu.
Sasa labda niulize mbona haijafanyika hiyo bado? Na viongozi wapo tayari labda.
Unaelewa viongozi tupo, simekueleza hata sasa hivi pale assembly bado tunaendaga, lakini yani kila mtu kivyake, kila mtu kivyake.
Kila mtu kivyake.
Huo ndio kweli maneno. Yani Taveta MCAs tumekuwa kama maflaggers. There is nobody who's in leadership, so we cannot say anything. Na tuwezi laumu kwa sababu siasa ni kupamba na msipojipanga mnapangwa.
Kupambana.
Sasa wakati huu tumekuwa na mvurugano sana, watu kama Wataveta.
Mnapanga.
Sasa hiyo tatizo linapiga paka mwananchi, na si ubaya Wataita wakifanya jinsi wamefanya, ni kwa sababu hatujajipanga.
Wanajipanga.
So we should not expect much. Pale kila mtu ameenda kutetea mtu wa kwao, hajaja kutetea huyu MCA mwingine.
Kwa hivyo nifikiri basi bado muda upo, mkiweza kuungana kama MCA wa hapa na uongozi wa mbunge na women rep, mnaweza peleka swala hili mbele vizuri.
Umeona? Yeah, kwa sababu we have never had a serious sitting over that. Never, never. Tangia wakati wa Mheshimiwa Naomi, tumekuja huu mheshimiwa mwingine, bado hatujakuwa na that very serious meeting. So inatakikana tuwe na mkutano, Haika awe hapo, gavana awe hapo, ma MCAs watano wa Taveta tuwe hapo, ikiwezekana pia na wale wengine pia tuwe hapo, tujadili hili tatizo sugu. Lakini it has never happened.
So ukienda upande ule mwingine, mheshimiwa anasikia hatutoki hapa, akienda akikutana na wale wenye title deed, bwana, nyinyi watu wenu hapa hivi, umeelewa?
Nyinyi hapa ni kwenu.
Wanaenda wanakunywa pombe na wao, unaongea nini wakati mnakunywa pombe?
Yaani political survival ndio imekuwa inachezwa nayo.
Yeah, ni political survival only, umeelewa? So mimi ninachoomba tu ni viongozi wawe sober, eh? Tukae chini tusemezane, then we chart a way forward.
Asante. Basi tunapokuja tukienda kumalizia interview hii, labda ningependa kukuuliza tu swali ambalo hili swali labda watu wengi ambalo wamekuwa wakijiuliza sana. Vile umesema 2032 utaenda kugombea kiti cha ubunge. Je, huyu wakili John Bwire mnamshika ama mlimshika ili awatengenezee njia ili muweze kuingia pale? Maana labda ilikuwa imekuwa ngumu kumtoa Mama Naomi Shaban, ama ilikuwaje mkakuja kumsupport huyu Bwire sana na mkamshika mkono hivyo kiasi cha kwamba sidhani kama kuna mwaniaji mbunge aliwahi shikwa mkono kiasi hicho?
Okay. Wazungu wanasema birds of the same feather flock together. Sasa nilikaa nikaangalia maono yangu, ndoto zangu, Mheshimiwa Bwire ameyabeba. Umeona eh? Ndipo nikamshika mkono pasipo kuogopa, pasipo kuwa na hofu ya aina yote. Nilimshika Bwire mkono na tukapambana na tukahakikisha kwamba ameweza kupata ushindi. Umeona eh? So huyu Bwire, sababu ni kwamba tulikuwa nataka mtu anaweza kuleta mabadiliko Taveta. Mtu ambaye anaweza sikia kilio cha wanyonge, mtu ambaye anaweza kukaa na watu ambao ni wa chini, sababu zamani ulikuwako kuna misiba watu walikuwa hawawezi kuona gari, lakini siku hizi wanaona magari mpaka wanashangaa, da, mheshimiwa mbunge anakuja kukesha na sisi, wacha kuhudhuria msiba, kukesha na sisi.
Naona magari kuhudhuria.
Those are some of the leaders we need and embrace down to earth.
Down to earth.
Umeelewa? Na si eti wa kujifanya, hapana. Tunataka mtu from his deepest
Very genuine.
awe genuine kuweza kusaidia watu wetu. Na tumeona ya kwamba vitu vingine vinafanyika kwa uhaki. Umeme umeenda kila mahali, umeelewa? Na huduma zimepatiana pasipo kujua kwamba ulimpigia kura ama hukumpigia kura. Umeona? So that is why we advocated and we fought for Bwire to be in that position.
Okay.
Sina uhasama na Mheshimiwa Naomi Shaban, bali ajenda zangu na zake tu ndio zilikuwa zinakinzana mara kwa mara, zilikuwa zinakinzana, lakini ni mamangu na mheshimu, na kuna mambo ambayo bado nayatamani kutoka kwake, umeelewa?
Azikuenda. Ndio.
So ni mtu ambaye na mwenzi, lakini kwa kiwango fulani, lakini Bwire na Naomi still Bwire
Carries the day.
carries the day.
Sawa sawa. Basi tunapoenda kumalizia pia nitakuuliza maswali mawili ambayo ni maswali mara nyingi watu wanasema kwa show ni maswali ya kutatanisha kidogo.
Karibu.
Tuseme Mheshimiwa TONDOO, umepatwa na tatizo hili ambalo linahitaji ushauri wa kisiasa. Na nitakupatia watu na utaniambia nani wa kwanza utampigia. Huenda ukawapigia wote, lakini kuna yule ambaye utaanza naye maana unajua atakusaidia kwa haraka. Katika lile kundi la kwanza tuko na Mheshimiwa Granton Samboja ambaye aliyekuwa gavana. Tuko na Mheshimiwa John Mtuta Mruttu ambaye pia alikuwa gavana, na tuko na gavana Andrew Mwadime Mwakujaa. Kati ya hao watatu utakimbia wapi? Simu yako ya kwanza uchukue ule ushauri, utakimbilia wapi?
Okay. Asante sana kwa hilo swali, lakini swali uzushi hilo. Swali zushi. Unajua ukileta hivyo unajua nakumbuka Samboja kwa sababu Samboja alikuwa kwa wangu wa damu.
Niko na Alikuwa kwa damu
Ukweli wa maneno ni kwamba Mungu analitaka watu kwa wakati.
kwa wakati.
Kuna tatizo ambalo najua kwamba hili pasipo Mwadime hamna mtu anaweza kulitatua. Sikudanganyi. Umeelewa? One in mind, yeye ndo governor ambaye yuko katika kiti.
Ndio.
Pili, najua uzoefu wake na weledi wake. Na pia kuna mambo mengine pia unaweza kuulizia watu wakina Samboja na wakina Mruttu ili waweze kunipatia ushauri. So inategemea hilo swali lina uzito kiasi gani, na katika wao ni nani anaufahamu ya hili zito. Zaidi ya yote nilivyokueleza, mimi ni Mkatoliki.
Na imani kali sana.
Mm.
So kabla nifanyage uamuzi wote naombaga Mungu. So Mungu atanipatia jawabu katika hilo lote.
Atapata jawabu katika hilo lote.
Atanipatia jawabu na atanielekeza wapi nitapata jawabu kwa hilo.
Asante. Asante. Pia vile vile wewe ni MCA katika kaunti ya Taita Taveta.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu tumemzungumzia ndugu Andrew Mwadime Wakujaa, mheshimiwa, utasemaje kuhusu uongozi wake?
Uongozi wa Andrew Mwadime amejaribu. Hisi nimekwambia ni kile tu amepata shike mpate mingi, amekuta anapambana na pending bills.
Mm. Mm.
Madaktari nao wamemshika shingo.
Mm.
So kuna shida kali, isipokuwa sasa naye ni mtu wa kiume na uzuri ni mweledi wa siasa, alipitia, alikuwa ashakuwa mbunge kwa mihula miwili, so anaufahamu nini anachofanya.
Mm. Miaka kadhaa. Mm. Mm.
So ni mtu anang'ang'ana, na mtu akipatiwa nafasi ya awamu ya pili na imani ya kwamba atafanya vizuri zaidi. Na nazidi kuwasisitiza Wataita na Wataveta.
Mm.
Ukiangalia counties ambazo zimeperform vizuri ni zile ambazo zimepatia kiongozi awamu mbili. Hatuwezi pata malaika, na huyo malaika bado hajazaliwa na hatazaliwa katika kaunti hii.
Mm.
So mimi ningeomba tu tujaribu kumshika Andrew Wakujaa Mwadime mkono ili aweze kusukuma hili gurudumu.
Mm. Mm.
Na naomba tu wengine kwa unyenyekevu wamshike mkono. Yule ambaye ana ajenda anajua kwamba mimi nikiingia nitafanya hivi, mpatie ndugu yako huyu.
Mketi chini, mboreshe.
Mketi chini, hii ajenda bwana, hii ukifanya mimi na nakupatia hii ufanye, sababu huyu bwana ni tamu mbili.
Eh,
2027 2032 akimaliza anapisha mwingine.
eh, mpe time.
Sasa pakiwa hamna wazi, pakiwa wazi, wacha mwingine aingie. Na tuwe na hiyo itikadi na desturi.
Mm.
Shida ya Mtaita na Mtaveta, huyu aliyeturoga naona amekufa, kwa sababu kama angekuwa katika kiti angetuonea huruma, kwa sababu nateseka sana.
Kutoa moja moja. Eh, mm.
Angetuabua na tuweze kupatia mwelekeo, kwa sababu kufanya mambo kwa awamu kwa tamu moja hakuna kitu tafanya.
Ngumu sana.
Sababu ukiingia kwanza kuna mwaka moja na nusu ya kuangalia na kusettle ofisi yako vizuri.
Majengo. Mm.
So baada ya kuamka hivi tayari wenzako wote washaanza kukuamkia.
Mm.
So badala ya kufanya maendeleo ukipaniki kidogo tayari unakuta umejikuta in a total mess.
Unapiga tu.
So mimi nawaomba wale ambao wana maazimia kwamba 2027 wana ajenda nzuri ya kupeleka Taita Taveta mbele, mimi nawaomba msingojee 2027, mwiteni Wakujaa.
Mm.
He is a very humble governor.
Mm.
Mwiteni mahali popote yule bwana. Mwambieni bwana, mimi nimekaa nikiona tufanya hivi, tukijenga hii itasaidia, tukijenga hii stadium hapa hivi itatupatia mileage.
Mm.
Huyu mwingine tukusanya mawazo.
Mm.
Kaunti zingine ndivyo wanavyofanya, ikifikia wakati siasa ndio wanaibuka kufanya siasa.
Mm.
Lakini hapa Taita Taveta ukiingia tu hivi mtu tayari ashaanza kupanga kiti ambacho anaenda kupata huko mbele.
Mm.
So mimi nawarai na nawasihi, Taita Taveta ni yetu sote.
Asante. Mm.
We don't have a second home. Please let us build our Taita Taveta County.
Hapo hapo kuna barua ambayo imetoka kwa public, kutoka kwa county government.
Ndio.
Na huenda hii si katika docket ambayo unaweza jibu swali hili, lakini kwa sababu wewe pia ni kiongozi unaweza toa comment kuihusu. Hili suala la mochari kufungwa kwa muda, je, unalichukulia vipi swala hili?
Nimeshakaa na vijana wengi na nimejaribu kupatiana ufahamu juu ya hiyo.
Mm. Mm.
Kitu kizuri kinakuja na matatizo.
Mm.
Hakuna kizuri kinakujaga na uzuri moja kwa moja. Hapana. Jinsi ilivyo ugatuzi umekuja na matatizo yake, lakini uzuri ni mwingi kuliko yale matatizo.
Not the Mm.
Ni renovation ambayo inafanyika katika ile mochari, na watu wetu wamekuwa wakilia kwamba ile hali ya pale mochari iko mbaya sana.
Si nzuri.
So sisi kama ma MCAs, nakumbuka kuna wakati tulishikana mimi na Taraya, tukaenda tukamsihi gavana sana atusaidie kurekebisha ile mochari.
Mm. Mm.
Tulienda na akatusikia kwa nani sana. Na sasa hivi imefikia ile wakati wa kufanya shughuli. Ninajua tatizo liko wapi.
Mm.
Tatizo sasa, mpendo wako akikuacha ni lazima uwe na mahali mbadala. Na mahali mbadala ni kutembea kilomita 110 na 110 kurudi tena kumrudisha, gharama itakuwa juu.
Mm. Gharama inakuwa juu.
Ndivyo ilivyo sasa hivi.
Mm.
Hata leo hii kuna hii kanali ya Njoro Kubwa, kanali ilikuwa inatengenezwa.
Mm.
Kuna watu wamepoteza pesa mingi sana. Sababu maji kuna wakati yalikuwa yamefungwa ili Njoro Kubwa kanali itengenezwe.
Mm.
Hilo ni suluhisho la miaka mingi. Umeona? So kuna vitu vimeharibika, lakini na imani ya kwamba karibuni mambo yatakuwa mazuri. Pia kuna hii barabara ya kutoka Taveta kuelekea Eldoro.
Mm.
Sasa hivi unajua Kuna ukulima wa hali ya juu sana unaendelea pale vile, na ndizi zinatoka pale vile, lakini kwa sababu lami inawekwa na ile barabara haina plan, haina diversion, sababu ile upande huu ni shamba, upande huu ni shamba, na hamna shamba ya kuingia mahali pengine, tutavumilia.
Tatulia kwanza. Diversion. Tavumilia.
So naomba tu kwa unyenyekevu, najua watu wangu wa Taveta mnaghadhabika sana, lakini lisilobudi, tukubaliane tu kwa muda mchache sana, na tumemwomba contractor ajaribu ku speed up kwa sababu hiyo shughuli wanatakana kuanzia Monday waianze.
Ubi.
So najua ni machungu, lakini sasa kama viongozi pia nikiwasihi wa MCAs wenzangu, bwana, tushikamane kusaidia watu wetu katika hiki kipindi kigumu, ili hii facility itengenezwe iwe katika hadhi ya juu. Itakapofikia wakati imemalizika, watu waseme ya kwamba kweli tumeonekaniwa, tumepatiwa wapendwa wetu wakiingia pale wanawekwa katika mahali pazuri na watahifadhiwa vizuri.
Asante. Hapo hapo ilikuwa ni maswali ibuka hayo. Katika ile pea yetu ya pili ya lile swali ukiwa unataka ushauri wa kisiasa. Pea yetu ya pili uko na Mheshimiwa Naomi Namsi Shaban aliyekuwa mbunge, na uko na Mheshimiwa Haika Mizighi Lydia ambaye ni women rep Mama Sita. Sasa utampigia nani wa kwanza? Uende ukawapigia wote, lakini kuna yule ambaye utaanza na yeye.
Wote hawa ni mama zangu na kila mtu anampatia heshima kwa kiwango chake.
Ndio.
Ukijua Mheshimiwa Naomi yule ni kiongozi amekaa kwa bunge kwa miaka mingi na ana ufahamu na ueledi wa mambo mengi. Haika naye pia ni mtu ambaye yuko katika uongozi na yuko karibu na rais.
Ndio.
Umeelewa? Jinsi nitakurudi kurudia pale vile hekima Mwenyezi Mungu itanitangulia. Unajua ukishamweka Mungu mbele atakufungulia na atakuletea hili jawabu, ni Haika anatakana kusaidia.
Atakufungulia. Utapata
Hili jawabu ni Naomi anatakana kusaidia. So hekima ya Mungu itanitangulia.
Asante.
Ndio.
Basi tunapoenda kumalizia, tazama kamera ile, ambia watu wa Bomeni jambo lako la mwisho.
Okay, watu wa Bomeni, kuna kitu ambacho labda katika huu mdahalo wote siweza kuongelea, mambo na maji. Watu wangu wa Taveta wameteseka kwa kiasi kikubwa sana kwa mambo na maji. Lakini tumekubaliana na watu wa Bomeni tatizo sugu la maji ifikapo mwaka 2027 ili tatizo tutakuwa tumelizika katika kaburi la sahau. Na msalaba tushaanza kuuchonga, tutakuwa tumelizika. Kwa sababu sasa hivi tulianza na kisima cha Brandogo C, ambacho kisima cha Brandogo C kina supply maji Brandogo C, kina supply maji Mwembeni na Ndubini. Sawa eh? Na pia Mkameni. Sasa hivi kuna contractor ambaye bado hajapick, lakini kuna mwelekeo tunamsukuma zaidi. Kuna kisima ambacho kinaendelea Brandogo B ambacho tunataka kisukume maji Brandogo B na huko chini isaidiane na kile cha Brandogo C.
Ndio.
Sasa hivi kuna contractor ambaye anafanya kazi kwa site katika kile kisima kiko pale Bustani.
Bustani.
Bustani tutapatiana maji supply Brandogo A, Brandogo A na pale Bustani na pia Matopeni. Umeona eh? Hicho ni kisima cha tatu. Kisima cha nne kiko hapo Corona. Contractor tunavyoongea hivi kesho anaingia site. Contractor anaingia site kesho. Tunataka iko kisima kisukume maji maeneo ya Njoro, isukume maji maeneo ya Mshirisheni, Maweni na Kisumu ndogo. Kwa hali hiyo mambo na maji tutakuwa tumemaliza upande huo. Katika financial year 2025-26 tumepangilia tunachimba another borehole pale Bahati. Tutachimba another Bahati ambapo kitaweza kusupply maji Bahati, tusupply maji na Matopeni, Bahati A, B na Matopeni. Pia vile vile tunachimba maji pale town, pale kwa hoteli ya Boni.
Hoteli ya Boni.
Tutachimba kisima kingine hapo, hiyo maji itasupply watu wa mjini na Chachewa. So Bomeni is in safe hand.
Okay.
Mambo na maji tutakuwa tumemaliza, na nina imani ya kwamba hayo ndiyo matatizo ambayo yanamsumbua mkaaji wa Bomeni. Mambo na title deed, Mheshimiwa Wakujaa anapambana nayo na tunapambana nayo, na nina imani ya kwamba ifikapo mwaka 2026 hiyo tatizo la mambo ya title deed, mambo ya Burandogo tutakuwa tumemaliza, na nina imani ya kwamba kabla 2027 pia bustani ya pale Bahati pia tutakuwa tumepatiana title deed kwa watu wapendwa wa maeneo haya. So nina imani ya kwamba mbele iko sawa, Bomeni is in safe hand kwa uongozi wangu, na wale ambao wanaokuja jamani, njoni polepole, njoni polepole, kwa sababu nisikia Faro yuko na 2027 msipatiane hadithi ya kwamba eti nimeenda ubunge.
Yes. Yo.
2027 mbunge wa Taveta Bwire, Bomeni TONDOO, gavana Wakujaa, wengine nyuma.
Ya huko juu nataka kusema. Hiyo ya huko juu ama hiyo uache kwanza ya urais.
Ya urais si tulishamaliza sisi Sugoi tu.
Asante sana mheshimiwa.
Sugoi tu. Alafu pia ningelipenda kuhamasisha watu mambo na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Ndio.
Ni kweli sisi kama wakazi wa Taveta kuna wakati tulimchukia sana William Samoei Ruto na tulikuwa tuna kila aina ya sababu. Lakini katika ule upendo ameweza kuonyesha kwa kweli, tukifanya makosa kumnyima kura, wacha Kenya yote mnyime, lakini mkaji wa Taveta hatuna sababu. Kwa nini tulikuwa tunamtaka baba? Tulikuwa tunamtaka baba tukijua atatengeneza barabara za lami. Haya mambo William Samoei Ruto ametutengenezea.
Yanafanyika.
Tulikuwa tunamtaka baba tukijua kwamba watu wetu wa Taveta wataangaliwa katika mambo na majira. Hiyo ametuhakikishia kwamba kwa sababu hii ni Sugoi 2, jinsi wanavyoangalia Sugoi 1 ndivyo Sugoi 2 itapatikana. Umeelewa?
Ndio.
So na ukiangalia pia katika wadhifa ameweza kusaidia watu wetu katika njia za kipekee. Na pia si kwa ubaya, na tuwezi kusema ya kwamba tuna ubaya na kinyongo na kiongozi yote ambaye alitangulia. Ningelipenda kuambia watu wangu wa Taveta, hii ni nchi ndogo ambayo Mungu ametunukia matunda ya kipekee. Kwa wale ambao hawana ufahamu, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya alikuwa na sehemu nzuri sana hapa Taveta. Marehemu Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta. Ndio.
Mnajua Gishafa.
Yes.
Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikuwa kaka yetu, alikuwa na sehemu yake hapa Taveta. Lakini mgala muue, aka kahaki bana mpatie. Muue ndio, lakini kahaki mpatie.
Mpatie.
Bwana, hao wote walikuwa ni marais wetu na tulikuwa tunawapenda sana kwa enzi.
Tunawapenda.
Lakini bwana, wakati wa Kenyatta hakutupatia futi moja ya kabros.
Yes, yep.
Umeelewa? Wakati wa Kenyatta wa Uhuru hakutupatia mita moja ya lami. Bwana Ruto huyu juzi tu amekuja. Wengine watasema kwamba mambo na shamba bwana, ile shamba ilikuwa na haki ya kununuliwa na mtu yote yule.
Yes.
Piga mahesabu.
Willing buyer, willing seller.
Piga mahesabu tu kwa bahati nzuri neema ingemwamkia Sonko. Jamani, tungetengenezewa lami.
Aje
Tukwelewa maneno. Labda TONDOO naye angepata kawezo anunue nako kwa kifarato pale vile. Angeweka lami.
Hapana.
So mimi naomba tu Wataveta, tuna kila aina ya sababu ya kumshika huyu bwana kwa sababu ametusaidia kutuficha aibu. Nina imani ya kwamba labda hata sisi tungekufa pasipo kuona lami ndani katikati ya hivi viji. Eti barabara inatoka, lami inatoka town inaenda Eldoret, inaenda Ngutini.
Mashambani.
Jamani. Eti lami inatoka Sesi inaenda Jiji. Hapana, hapana. Ni Bwana. Na ninapenda kuambia ya kwamba wapendwa, kila falme Mungu analitaka kwa sababu. Kila falme Mungu analitaka kwa sababu. Hata Saul alikuwa na ubaya wake, lakini Saul Mungu alimtumia kwa wakati wake. Na alimfanya moyo wake kuwa mgumu kwa sababu. Daudi alifikia wakati wa kwenda kumuua na alipata nafasi zote, sababu kuna wakati Saul alikuwa anataka kumuua Daudi, lakini Mungu akamweka mahali akalala usingizi yeye na majeshi yake.
Ndio.
Nakumbuka hiyo story mzito.
Yes.
Lakini Daudi alipofika pale, mwenzake akamwambia, tumeshapata wakati sasa wa kutekeleza na kutoa hii tatizo. Umeona? Lakini Daudi akamwambia, huyu ni mpaka mafuta wa Bwana. Achana na hiyo.
Kila jambo na wakati wake.
E bwana Wataveta, Ruto amekuja kwa sababu na malengo. Na nina imani yule Mungu ambaye namuomba, kama jinsi mimi sipendwi na wote, lakini bado ni kiongozi wa Bomeni, ndivyo Ruto hatapendwa na wote, lakini bado atakuwa kiongozi tena.
Kweli. Asante sana.
Asanteni sana.
Asante basi, nimefurahi sana na asante sana kwa mapokezi mazuri hapa nyumbani kwako mheshimiwa.
Karibu sana. Karibu sana.
Basi kama Cosmos Connect tumekuwa tukiwaletea watu tofauti tofauti ili tukaweze kujua jinsi Taveta yetu inaendelea, tukaweze kujuza. Letu tu ni kutuomba mkazidi kutusupport ili tukaweze kufikia watu wengi zaidi, ndio tuweze kuwa tunajua Taveta yetu inaendelea aje. Basi hadi wakati mwingine tutakapoketi na mgeni mwingine katika kiti hichi cha Cosmos Connect, kwaherini.
Bye.